Sasa Sport. Habari ya mdau mtazamaji wa Sasa Media, karibu katika kipindi cha Sasa Sports. Mimi naitwa Fredrick Swaga, niko na mchambuzi Godlistenmuro. Leo tunaenda kuitazama tamasha la Simba Day ambalo lilifanyika jana katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Godlistenmuro, mambo vipi?
Asee, kama kawaida Fredi, Mungu ni mkubwa, tuko salama.
Uko poa kabisa?
Wapenzi wa spoti tunasema misimu yetu pendwa imerejea baada ya kimya kingi.
Bila shaka. Bila shaka. Yes.
Tuliteseka sana, lakini tajiri, ile kuteseka kwetu, tajiri wetu amerejea, ambaye ndiyo msimu wenyewe wa mashindano mbalimbali ndani na nje.
Naam. Bila shaka. Kabisa kabisa.
Utakumbuka of course hata kule England jana ilipigwa ngao ya jamii, lakini at the same time kwetu sisi matamasha haya ya football ndo yanamaanisha kwamba msimu unaanza, japo ngao ya jamii ndo huwa inafungua pazia, wanasema curtain raiser, lakini tunasema ukishaona utambulisho wa wachezaji, ukishaona matamasha ya kutanisha familia ya spoti ya klabu fulani katika siku fulani, basi tunaamini kabisa tulichokuwa tunakiwaza kwa muda mrefu kimekaribia.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tuko salama, tunamshukuru Mungu. Msimu umeisha salama tukiwa na afya, unaanza tukiwa na afya. Nafikiri ndio mtaji nambari moja, Fred.
Bila shaka, bila shaka.
Naam, naam.
Jana Dar es Salaam ilikuwa ni nyekundu na nyeupe.
Naam.
Tamasha lilikuwa kubwa sana. Wapenzi wengi wa Simba Sports Club walijitokeza kwa wingi, na tambo hizi zilianza siku 3-4 kabla kwa tiketi kuwa zimekwisha, na jana wamedhihirisha kwa vitendo kwa kuujaza ule uwanja.
Yeah. Yeah. Naam.
Unadhani ni nini ambacho kimesababisha tamasha lile kuwa kubwa sana kuliko msimu uliopita ule?
Naam, swali zuri sana Fredi.
Ndio.
Nafikiri tunazungumzia tamasha la 15 la Simba Sports Club. Tukisema tunaweza tukawa sahihi tukisema ndio waanzilishi wa haya matamasha kwa nchi ya Tanzania, ambayo yanakusanya watu wengi, yanakusanya idea kubwa ndani ya wiki nzima, ndani ya wiki kadhaa, lakini pia zinakuja kuwa zimekusanywa ndani ya siku moja, kuweza kukutana na kuwaonyesha mashabiki na wapenzi wao tunaelekea vipi katika msimu ujao. Kwa hiyo nafikiri tamasha ile ya 15 kwanza tunaamini kwamba limekuwa ni bora ukilinganisha na matamasha mengine 14 yaliyopita. Kwa maana lililofanyika kwa mara ya kwanza 2009, wakiwepo akina Hassan Dalali viongozi, bila kumsahau Mwina Seif Kaduguda, nafikiri halitakuwa likifanana na hili la sasa. Kwanza ukuaji wa teknolojia, kwanza tunasema mahitaji pia ya kiteknolojia yatahitaji na wewe uende katika ubora wa hali ya juu, lakini at the same time unatazama pia mafanikio ya klabu katika miaka kadhaa kabla ya hili tamasha, wakati mwingine ndio yanachochea ubora wa tamasha kuwa bora. Sababu 2009 mpaka miaka 2017 hakukuwa na ubora huo kwenye michuano ya kimataifa na ya ndani kwa Simba Sports. Lakini matamasha haya yanafanyika Simba ikiwa imeshacheza robo finali, tunaongelea 4 muhimu za Afrika, 3 zikiwa za CAF Champions League na Kaizer na Mazembe pamoja na Wydad Athletic Club, moja ilikuwa ni Orlando Pirates the Buccaneers. Kwa hiyo tayari klabu inakwenda kwenye tamasha ikiwa ina package kubwa sana ya ngazi za juu iliyofika kwenye mashindano ya Afrika, na at the same time ndani pia ilishadominate kwa misimu takriban minne kabla ya majirani zao wa Jangwani na Twiga kuweza kudominate kwa misimu miwili. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukasema ni tamasha lililokuwa kubwa sana ukilinganisha na yale yaliyopita kwa ajili ya idea nyingi ambazo zilikuwa nyuma yake. Kulikuwa kuna viconcept, vimawazo vingi vingi ambavyo vinashajihisha tamasha hili. Concept za haraka haraka, namba moja ni usajili. Unajua usajili ni eneo pekee ambalo linaweza likamvuta mpenzi ama mshabiki kwenda moja kwa moja kuiona idea ile inaweza ikatukusanya kwa wingi ule na ikawa ina mashiko. The likes of Luis Miquissone, kina Aubin Kramo, kina Essomba Onana, kuretain kundi kubwa la wachezaji ambao walifanya vizuri msimu uliopita, kina Chama, kina Kanuti, kina Mzamiru na kadhalika, kina Jean Baleke Oto. Ile kundi la wachezaji unaowakusanya kuelekea msimu ujao ni bidhaa namba moja kwenye soko la tamasha ambayo inanunuliwa sana na ndio namba moja inayovuta hawa wachezaji. Lakini namba mbili tunaangalia idara zenu mbalimbali zimefanya kazi gani. Kwa mfano kwa CEO Bwana Imani Kajula, tunaamini kuna idea nyingi sana ambazo zimekwenda mbali sana.
ambazo pia zimeshajihisha hili tamasha. Mawazo yako ndani, kwa sababu ndio CEO ana control department zote. Kuna watu walichangia damu, walitoa misaada kwa vituo vya watoto yatima. Kulikuwa kuna muunganiko na taasisi za kifedha. Kwa mujibu wa masuala yetu ya haki za matangazo inaweza kuwa ngumu kuzitaja, lakini ni taasisi kubwa za kifedha, mabenki yalihusika. Kwa hiyo hayo ni namba moja. Lakini kuna idea ambayo ndio ilitrend kupita yote, na pia unakumbuka habari ya kibegi na kilivyokuwa kina connection kubwa na utalii wa taifa, kwa maana utalii wa nchi kwa ujumla. Ni kibegi ambacho kilikwenda katika mlima mrefu mkubwa kabisa Afrika, Kilimanjaro. Ni kibegi kilichohusika na utambulisho wa jezi. Ni kibegi kilicholeta idea kadhaa kabla ya tamasha lenyewe, habari ya shabiki bingwa, sijui msanii atakaye perform na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu vidogo ambavyo unaweza ukasema vikifanywa katika ukubwa wa kimasoko, kwa maana ile marketing strategy yake inaweza ikakupeleka mjini kwa haraka. Kwa mujibu wa tamasha tu kama ambavyo umeuliza, nafikiri specifically tuseme tamasha lilifana sana, na kitu ambacho kilikuja sasa kutia pilipili kwenye mchuzi, pilipili kwenye supu yetu, tunasema pia ni eneo zima la anayekuja kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli husika, kwa maana rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Nafikiri akaja akahitimisha kwa ukubwa wake. Unajua kumpata nambari 1 katika taifa, nambari 1 kwenye nchi, kuja kwenye shughuli yako sio jambo la kawaida.
Sawa sawa.
Kwa hili nafikiri ndio ilikuja ikadhihirisha hata pati kubwa ya Afrika na dunia ambayo ilikuwa inafuatilia kupitia mitandao, kupitia television live, walijiuliza inakuwaje mpaka top wa nchi anakuwepo katika shughuli husika. Nafikiri hiyo ndio tunasema ilikuja kupigilia msumari wa mwisho. Hiyo ilikuwa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo utagusa utambulisho, utagusa turn up ya mashabiki wengi katika uwanja, lakini mwisho wa siku unapomgusa rais ambaye ndio kiongozi mkuu katika taifa, unagusa mwitikio chanya zaidi katika eneo la sports. Na unapoigusa taasisi kubwa kama Ikulu, unaongelea sasa mahusiano mazuri yaliyopo kati ya viongozi wa kisiasa na mchezo wenyewe. Maanake inakuonyesha kwamba Afrika imetazama fursa iliyopo. Ile ni nchi salama, ile ni nchi yenye amani, ni nchi yenye mahusiano bora. Ndio maana rais anaweza kujihusisha kwenye tamasha kubwa. Na vilivyokuwa vivionjo, mama alizurura sana ndani ya uwanja, cheki hapa na pale, lakini zaidi sana pozi la kibabe kati ya mama na usajili mpya wa Shabani Idi Chilunda. Ni vitu vidogo vidogo, lakini ndivyo of course wakati mwingine vinaleta chachu na utamu wa tamasha lenyewe.
Nimeongeza hamasa. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwa mujibu wa tamasha walifika katika ile grade ya Afrika kama sio grade ya dunia, na wanastahili maua yao kama ilivyo kwa sasa. Maua yako manake zile sifa zako unastahili upewe ukiwa hai unapumua. Naam.
Twende kwenye mchezo wenyewe.
Naam.
Simba wamekutana na Power Dynamo. Hawa ni mabingwa wa Zambia.
Naam. Naam.
Kwa bahati mbaya jana Power Dynamo wamechezea goli 2 kutoka kwa Simba Sports Club.
Naam. Mhm.
Tunamwona Willy Essomba Onana analiona lango la Power Dynamo, na vile vile Fabrice Ngoma katika kipindi cha pili analiona vile vile lango la Power Dynamo.
Naam. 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 Naam.
Tukiangalia mchezo kwa ujumla, Simba walianza kwa kasi kubwa sana, lakini katika kipindi cha pili kidogo kasi ilikuwa naweza kusema zinalingana.
Mm.
Power Dynamo nao kama kidogo waliweka kwenye kasi, lakini kwa bahati mbaya mchezo unaisha hawakufanikiwa kushinda wala hata kuingiza goli moja. Labda unadhani Simba walifanikiwa wapi na Power Dynamo walifeli wapi katika mchezo mzima?
Yes, of course pia ni swali zuri. Simba na Power Dynamo kwa level ya soka la Afrika la ushindani kwa sasa unaweza kusema ni madaraja mawili tofauti, kwa sababu Simba tayari washa set standard yao kwa misimu takriban mitano sita hapa kwamba wanafanya katika viwango vya tofauti. Kwa hiyo hata mchezo wenyewe na hasa wakiwa nyumbani unatarajia kuona ile level ya ushindani ambao watakuwa wanaitoa dhidi ya Power Dynamo, probably lazima wawe katika kiwango cha tofauti, lakini wanakuwa katika viwango vya tofauti kwa sababu ya factors ama vigezo tofauti tofauti vya kifutboli, eneo la ufundi, eneo la kimbinu na maeneo mengine yote ambayo benchi la ufundi linahusika katika kuyasuka. Kwa hiyo nafikiri kwa mabingwa wa Power Dynamo, kumbuka walikuwa wanacheza na timu ambayo haikuwa bingwa msimu uliopita, Wanacheza na timu ambayo ilimaliza nafasi ya pili ya msimu uliopita, lakini bado ulikuwa unaona daraja la timu iliyomaliza nafasi ya pili katika ligi yetu laonekana ni kubwa sana dhidi ya daraja la timu iliyomaliza kama bingwa wa Zambia. Ni kwa sababu pia tuongelee ubora wa mchezaji mmoja mmoja katika club ambao wameingia kwenye kikosi. Umemgusa Willy Essomba, mfungaji bora wa ligi kuu ya nchini Rwanda. Umemgusa Che Fondoh Malone, MVP wa ligi kuu ya Cameroon, kwa maana Cameroon Ligue 1. Umewagusa watu ambao wamefanya kwa kiwango cha juu katika ligi walizotoka, lakini umewagusa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika Simba Sports kwenye mashindano ya Afrika kufika katika hatua ya robo finali, akina Chama, akina Inonga Baka na kadhalika. Kwa hiyo eneo tu la quality ya wachezaji tayari ilikuwa linatengeneza utofauti wa vikosi. Lakini hawa walikuwa wanacheza kwenye wiki ya tamasha lao. Mentality, eneo namba 3 la kumkamilisha mchezaji ama timu kuwa bora, eneo la mindset. Ile ni mentality kwamba tuko katika uwanja wa nyumbani, tamasha ni la kwetu, huu ni msimu mpya, kila mchezaji atataka kufanya katika kiwango cha asilimia kubwa. Sio kumprove mwalimu ubora wake, hapana, kwa sababu unapotaka kumprove mwalimu ni kwenye viwanja vya mazoezi, lakini tunataka tuprove kwa mashabiki, kwa wapenzi wetu, nini tunachokuelekea katika msimu ujao. Kwa mentality ndio inawa drive watu kufanya vile. Lakini kuja kwenye eneo la mifumo, mbinu, utendaji kazi ndani ya uwanja, nafikiri Robertinho hajabadilika kwa kiwango kikubwa. Mfumo wake ni ule ule 4-2-3-1. Sehemu pekee ambayo nilimuona jana amebadilika ni system of play, kwa maana mfumo wa uchezaji. Kuna tofauti kati ya formation na system of play. Mfumo wake wa uchezaji, nilipenda kitu kimoja kwenye wachezaji watatu nyuma ya striker kwenye ule mfumo wa 4-2-3-1, kuna rotation inafanyika nzuri sana, mzunguko wao. Saido alikuwa anacheza kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji Kibu Dennis, kulia na kushoto alikuwa Chama pamoja na Willy Essomba Onana. Lakini nilipenda ile position rotation, wanazunguka katika nafasi zao, lakini mfumo wa mwalimu haubadiliki. Chama ulikuwa unaona kuna wakati anatoka kulia kwenda kushoto, Essomba anakuja kulia. At the same time Ntibazonkiza akawa anaweza akapishana na hawa wachezaji wawili kwenye flanks, Chama na Essomba, lakini bado skeleton, lile fuvu la timu lilikuwa halibadiliki, bado liliendelea kusalia ni lile lile. Kwa hiyo naona kuna kitu amekiongeza cha namna ambavyo ndani ya mchezo ukiwa unaendelea ni vigumu kwa timu pinzani kufahamu upande wa kushoto muda huu atakuwa nani, kulia nani atakuwepo, nyuma ya striker atacheza nani. Zaidi ya striker tu ndio nilikuwa namuona mara nyingi anakuwa kwenye eneo lake la juu kabisa kama kawaida. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinaweza kuwa ni kipya kwa Robertinho kuelekea msimu huu kutoka Uturuki kwenye kambi yake ya pre-season. Lakini pia kwenye eneo la double pivot, Mzamiru na Kanuti, naona hakuna kitu kikubwa ambacho kimebadilika zaidi ya wao kubadilisha zaidi ubora wao. Naona kasi imeongezeka hasa kwa Mzamiru, advancement yake kwa maana ya namna anavyojiongea kutoka kwenye eneo lake kusogea juu imekuwa ni sharp zaidi. Kanuti pia at the same time kutunza lile eneo la kiungo amekuwa of course very efficient kwa maana na ufanisi mzuri. Lakini naona kuna partnership nzuri imeundwa ya Che Fondoh Malone pamoja na Henock Inonga Baka. Wote wana sifa ya kuwa na brain, akili nzuri sana kwenye eneo hilo. Wote wana sifa ya kuwa na utulivu kwenye mpira ukiwa mguuni. Wote wana sifa nzuri sana kwenye 1v1 situation, kwa maana ile hali ya mchezaji mmoja dhidi ya mmoja. Inonga ameprove sana, one against one ni mzuri, lakini Che Fondoh pia ameprove the same case. Na ndio maana hakukuwa na kazi kubwa sana kwa goalkeeper Ali Salim ambayo ilimsumbua kwa sababu tayari wana watu wana brain wawili plus defenders wa pembeni. Lakini nilichokiona kwa Shomari pamoja na Shabalala, pamoja na kwa principle ya kudefend, kwa maana zile principles sita, kanuni sita za kujilinda, mojawapo wanasema ni ile compactness kwa maana ya ugumu, nyingine wanasema ni ile depth, kuwa na watu wengi kwenye eneo la kiungo, I mean eneo la ulinzi. Japo jana walifanya kwa ufanisi sana. Nilikuwa naona nyakati nyingi timu ikishambuliwa basi utamuona Shabalala, Mohamed Hussein na Shomari wanakuwa ndani haraka sana, kwa maana ndani ya box lao kunakuwa na watu wengi sana. Ni ngumu sana kwa timu pinzani kuona mianya ya kufunga mabao. Zaidi sana labda timu pinzani kama Power Dynamo, kitu ambacho jana nilikuwa naona wanafeli katika kushindwa kuifungua Simba. Pia na wenyewe walikuwa wanaingia kwenye mtego huo huo.
Badala ya kufungua uwanja ili timu pinzani iweze kustretch kuona mianya, wao bado pia walikuwa wanacheza sana, namba kubwa ya wachezaji wao wako ndani wanaubana uwanja. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ilikuwa ni sababu kwao, lakini epo nafikiri hakuwa na matatizo mengi sana kwenye timu yake. Nafikiri ni ule naweza kusema quality zimepishana, kwa sababu hata eneo lao la ulinzi walipambana kwa eneo waliloweza. Eneo la kiungo of course walikuwa na battle nzuri sana na wachezaji wa Simba. Uliona hata kijana Mutale alivyokuwa anafanya rotation yake nzuri kwenye eneo la kiungo chini ya mshambuliaji, lakini wakati mwingine akitokea pembeni. Lakini eneo kubwa ambao pia walikuwa wanashindwa kuwa na muunganiko mzuri ni eneo lao la ushambuliaji. Nafikiri halikuwa na usahihi sana, ufanisi wao ulikuwa chini kwa sababu ya namna ambavyo chemistry yao haikuwa imetulia sana. Nafikiri pia mshambuliaji wao kiongozi ambaye alikuwa best kwao mpaka anaondoka, Kennedy Musonda, alielekea Young Africans. Kwa namna moja ama nyingine iliwaathiri kumpata mshambuliaji kiongozi ambaye anaweza akaianikiza baada ya Musonda kuondoka. Kwa the same time unaweza ukaona hiyo, lakini na bado nashawishika kusema walikutana na timu ambayo ilikuwa ina ubora wa kiwango chake katika ushindani, sio timu dhaifu kiasi hicho, na hasa tukipiga mahesabu kwamba kama Power Dynamos akifanikiwa kumfunga African Stars ya Namibia Windhoek katika hatua ya awali ya CAF, mshindi kati yao atakutana na Simba. Kwa hiyo kuna kila dalili ya Power Dynamos kuja kukutana tena na Simba kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo naamini anaweza akakutana na Simba akiwa amesha improve maeneo yake kadhaa, na ndio maana coaches wanasema nenda katika mchezo kuona madhaifu yako na uimara yako, rudi kwenye maabara ya uwanja wa mazoezi kujua namna ambavyo madhaifu utageuza kuwa uimara na kuweza kuiboresha timu yako. Kwa hiyo nafikiri kwenye eneo la mchezo bado hakuna kitu kilichokuwa kikubwa sana kimebadilika hasa kwa Power Dynamos, lakini niliiona kasi ya Simba Sports hasa kwenye eneo la mwisho, final third, theluthi ya mwisho ya uwanja baada ya mstari wa katikati ya uwanja, kwa sababu uwanja una yale maeneo matatu.
Yes, wakishavuka mstari pale.
Kuna first third ambapo ni maeneo ya eneo lako nyuma kidogo ya mstari wa katikati, kuna nyuma ya mstari wa katikati na mbele kidogo ya mstari wa katikati, ile eneo ni middle third, kwa maana ile theluthi ya kati, na mwisho kabisa kwa mpinzani wako, kwa maana ile final third. Hapo hatujazungumzia zile zoni 18 za uwanja, hatujazungumzia zile channel 5 za vertical, lakini kwa maana tu ya zile zoni kwa ujumla, Simba walionekana na spidi sana wakiwa na mpira kuelekea hasa kipindi cha kwanza.
Yes.
Sababu kipindi cha pili kidogo timu ilikuwa imerelax. Sidhani kama ilikuwa ni mpango wa mwalimu kupooza pia ile kasi yao kuweza kutunza energy, kwa sababu kuna michuano ya ngao, kuna ligi kuanza na kadhalika. Sio nyakati zote utafungua kile ulichokuwa nacho kabatini. Kwa hiyo nafikiri by the way pale walipoishia msimu uliopita kuna kitu naona kimeongezeka sana, hasa wachezaji ambao utawahitaji katika depth kubwa, kwa maana ya upana wa kikosi. Utahitaji anayekuwa benchi na aliyeko ndani. Kama huyu aliyekuwa ndani ni 9.5, basi aliyeko benchi anaweza akawa na 9.4 kati ya 10 au hata akawa na 9.6 kati ya 10. Kutegemea tu na mahitaji ya mechi, mwalimu ndo anaweza akaamua kwa nini naanza na huyu mwenye rating ya 9.5 kati ya 10, 9.6 yuko nje, kulingana na anavyo study game. Sababu kuna players ambao wanaingia kwa ajili ya kuja kuikill match, kuiua mechi. Ndio hao ambao unaona sasa hivi kwenye benchi. At least kila idara unamuona mchezaji mmoja mmoja aliyeko ndani na aliyeko benchi, wote wanaweza kuwa na effect ambayo inafanana na hicho kitu ulikiona. Japo nimepita mitandaoni asubuhi, shabiki wa Simba wengi walikuwa wakipiga kelele sana kwa nini Moses Phiri hakupata nafasi ya kuanza wakati last season alikuwa ni mmoja wa wachezaji walioanza msimu kwa spidi. Nafikiri yote, yes, akapata majeraha, hakurudi akiwa katika spidi yake.
Baadaye akapata majeraha mpaka msimu unaisha.
Yes, nafikiri yote ni maeneo ya kiufundi ambao ni coach Robertinho na benchi lake wanafahamu. Hayo ni mambo ya kiufundi, na wakati mwingine tunaheshimu mambo ya kiufundi pasipo kuzifanya hisia zetu ziwe zinaamini ni usahihi zaidi. Kwa hiyo nafikiri kwa kikosi chao nakiona kiko tayari kwa msimu, nakiona kiko tayari kwa challenge kubwa, hasa michuano ya Afrika. Ndio naona ukubwa wa kikosi chao na ifocus sana, bila kusahau wamekwenda ligi mara mbili mfululizo bila kikombe, FA mara mbili mfululizo bila kikombe, Ngao ya Jamii mara mbili mfululizo bila kikombe. Kwa hiyo wana madeni kubwa ya kuyalipa na ukubwa wa kikosi chao unawatosha.
Okay, baada ya mchezo wa jana, ukijaribu kuangalia mashabiki wengi wa Simba, Muro, wamekuwa wakionyesha imani kubwa sana ya timu yao na wakijihakikishia kwamba msimu huu wanaenda kubeba vikombe vyote kuanzia ligi kuu mpaka vikombe vya Afrika.
Yeah.
Lakini tukijaribu kuangalia kikosi ndio jana kimeweza kutambulishwa na jana wameweza kucheza mchezo wa ndani licha kwamba shafanya mchezo pre-season walipokuwa kule Uturuki.
No. No. Yeah. Yeah.
Unaona ile timu, ule muunganiko ambao labda kocha Robertinho anautaka umeshakamilika kuwafanya mashabiki wa Simba wawe na imani na kikosi chao kwamba kweli wataenda kufanya vizuri katika msimu huu?
Yeah, ukiongelea chemistry ya kikosi kwa maana ya muunganiko, sio jambo ambalo linatokea kwa mara moja ama kwa muda mfupi.
Ndio.
Muunganiko unatengenezwa kulingana na muda, na ndio maana kuna wachezaji wanaweza kaingia kwenye kikosi baada ya kuwa amesha adapt mambo mengi sana ndani ya kikosi. Kwa hiyo kadri muda unavyokwenda mbele ndivyo ambavyo kuna maeneo mengi yanaendelea kutengeneza ule uratibu wa ndani ya kikosi. Wamecheza michezo nafikiri isiyozidi minne ya pre-season. Wamecheza mchezo mmoja dhidi ya Power Dynamo na haikuwa ni michezo ambayo ni ya kiushindani, hakukuwa na mashindano rasmi, ni mechi za kirafiki. Kuna players namna wanavyoitafsiri mechi ya kirafiki na mechi ya kimashindano, mentality ni tofauti, mentality ya benchi la ufundi ni tofauti vile vile, japo benchi la ufundi shabaha namba moja inakuwa ni kuona mkakati wao kama umekamilika, lakini kwa kikosi kilichoanza jana naweza nikashawishika kinaweza kawa kina asilimia zaidi ya 90 ya kuwa ndio kikosi cha kwanza cha Robertinho. Labda kama kutakuwa na mabadiliko ni machache sana, na ndio maana hata yeye aliamua kuanza na kikosi kile. Of course tunafahamu amekuja na wachezaji wengi kina Aubin Kramo, kina Miquissone na kadhalika, na wengi wanaweza wakaamini labda alikosekana tu Miquissone kwenye kile kikosi, labda alikosekana Moses Phiri, lakini by the way kwa namna ambavyo walionyesha performance kwa mchezo wa jana, bado nashawishika kati ya wachezaji 11 kuna wachezaji takriban 7 mpaka 8 wanaweza kuwa tayari ni framework ya mwalimu iko pale, kwa sababu eneo pekee hapo nilikuwa naona kidogo haliendi sambamba na timu, kidogo unaliona linaweza ikawa lina doubt doubt maswali mengi eneo la goalkeeping, kwa sababu bado Ali Salim haonekani kama ni chaguo namba moja kwa Simba Sports. Kwa hiyo unaweza ukaiona timu kwa ukubwa wake, ukifika kwenye goalkeeping hakufungwa, aliondoka na clean sheet, lakini bado kwa mpenzi anaona kabisa hapa bado kuna kitu hakijakamilika. So unajua timu inaanzia kuijenga nyumba, unakwenda mbele.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa na goalkeeper wa standard kama ya Manula aliiseti, kuna mashabiki wanaamini nikimuona Manula ndo nimeiona Simba sasa imekamilika.
Ndio.
Kwa hiyo by the way hivyo, lakini maeneo mengine yote ya uwanja, defense line, kiungo cha chini, viungo wa juu, viungo wa pembeni pamoja na striker, bado jana naweza kusema kwa wachezaji 7 mpaka 8, kwa maana asilimia 70 mpaka 80, huenda ndio ikawa skeleton ya mwalimu Robertinho, kwa sababu amekuja hajabadilika kimfumo, kwa maana ile formation yake bado ni walinzi wanne, viungo wakabaji wawili, kiungo mmoja nyuma ya mshambuliaji, wings wawili na mshambuliaji mmoja, kwa maana 4 2 3 1, 4 2 3 1. Hakuna kilichobadilika.
Kwa hiyo unamaanisha Muro, kuna baadhi ya mashabiki wana mahaba na wachezaji.
Yes, of course enough.
Wasipowaona wachezaji wale ambao wana mahaba nayo wanakuwa hawaelewi kabisa.
Yeah, unajua bahati nzuri ni kwamba pia mshabiki ama mpenzi ni binadamu, anaweka kumbukumbu.
Ndio. Ndio.
Kumbukumbu ndio inayotutesa ama ndio inayotuhamasisha.
Ndio.
Umemwona Moses Phiri alianza msimu uliopita akiwa katika ubora ule, aliscore sana, ile kumbukumbu imekaa kichwani. Hawatambui labda anaweza kuta majeraha yalipunguza ufanisi wake kwa kiasi fulani, kukaa nje tu kujiuguza kunaongeza weight kwa kiwango fulani, ufanisi wa player unaweza kuwa unashuka kwa namna moja au nyingine, lakini amekwenda kwenye pre-season, mwalimu anajua ni nyakati zipi atamtumia na kwa ajili ya ufanisi wa timu. As long as tunataka ishinde timu, sio mtu mmoja, msupport mwalimu anachokifanya, kwa sababu katika zile qualities tano za mchezaji bora ama timu bora kuna statement wanasema football is a game of we and not I, kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa sisi na sio mimi. Kwa hiyo utakapoweka I, unamtaka tu mchezaji fulani kwa sababu of course una mapenzi naye na alifanya vizuri, alikuvutia, unakuwa unapoteza ile maana ya game of we, kwamba mchezo wa sisi. Sasa football ni team, tunaongelea ishinde timu kwanza, Baadaye ndo tunakuja kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo nafikiri moja kati ya vitu ambavyo vinapaswa kuendelea kuondoka taratibu kwenye mentality ya mashabiki ni kuitazama timu na sio mchezaji mmoja mmoja. Na ndio maana ni kitu ambacho nakizungumza huenda kikawa. Usije ukashangaa Luis Jose Miquissone mechi nyingi sana akawa anaanzia nje. Si ndio? Usije ukashangaa mechi nyingi sana Kibu Denis.
Na jana Luis ameonekana ndo alikuwa na ile wanasema vibe na mashabiki wengi, kwa sababu hata alikuwa akishika mpira pale unaona kelele, watu wanalipuka, na hata katika utambulisho amekuwa wa mwisho kabisa.
Very sure. Sahihi, sahihi. Sahihi. Very sure. Na sasa nitakwambia kitu kimoja.
Inaonekana kama alikuwa ndo mashabiki wengi wa Simba walikuwa na naye sana kumuona.
Na ni kwa sababu alifanya mambo mazuri sana nyakati za nyuma. Robo finali akiwa na kocha Didier Gomes da Rosa, wanaondolewa na Kaizer Chiefs. Alikuwa katika piki yake ya hali ya juu. Lakini sasa mwalimu anavyofanya kazi ni tofauti na mshabiki anavyofanya kazi. Yaani operation ya mshabiki iko kwenye hisia. Mshabiki amekuwa connected hisia na kinachoendelea uwanjani. Ndio maana mshabiki anatazama mpira uko wapi. Mpira umetua kwenye boksi letu, umeondolewa, tumefunga, anainuka anashangilia. Lakini coach mpira uko kwenye boksi lake, yeye anatazama strikers wake, wings wamejipanga vipi. Mpira uko kwenye boksi la mpinzani, wakati timu yake inashambulia, yeye utaona anaongea na defenders. Unajiuliza defenders wako huku nyuma, mpira uko kwa mpinzani, shida ni nini? Mwalimu anaangalia mambo ya kiufundi, mshabiki anaangalia result ya mwisho ya ule mpira katika wachezaji wake ndani ya timu yake. Kwa hiyo haya yote ndio maana hatumzui mshabiki. Ndio maana mshabiki fanya unachokiweza, lakini idara ya ufundi haiongozwi na hisia za mashabiki, inaongozwa na uweledi, eneo la elimu walioipata, practices walizozifanya kwa muda mrefu, uzoefu.
Technical bench.
Ndio maana utashangaa ilikuwa inatokea timu ya taifa ya Misri mwaka 2006 wakati wanacheza mchezo wa nusu finali, alitolewa mchezaji Ahmed Hossam Mido, anaingizwa Amri Zak. Ilikuwa michuano ya mataifa ya Afrika. Ahmed Hossam aligoma kutoka uwanjani, alifokeana na kocha kwa maana Hassan Shehata, na ilikuwa ni ugomvi mkubwa, na kuna mashabiki walimzonga sana kocha kwa kelele nyingi. Lakini huwezi amini, Amri zake anaingia, hakuchukua dakika mbili akaenda kupiga bao la ushindi, na ndo walikuwa wanalihitaji hilo moja. Kamera zote zikawa zinamuonyesha Ahmed Hossam Mido alicheza Tottenham Hotspur, Middlesbrough, reaction yake na kocha, afu mchezaji aliyeingia ndo kaenda kufanya shughuli imemalizika. Kwa hiyo nafikiri kocha anachokiwaza kinaenda mbali zaidi kuliko shabiki. 1999 mashabiki wa Manchester 100 ungewauliza mashabiki wawili kati ya 100 ndo wangekuambia aingie Teddy Sheringham na Sosha, alafu Dwight Yorke na Andy Cole waende nje. Ni mashabiki wawili kati ya 100. Lakini Ferguson alifanya sawa na wale si ndio walienda kuchukua ubingwa uwanja wa Camp Nou dhidi ya Bayern Munich. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati mwingine anavyowaza kocha, wakati mwingine operation ya benchi la ufundi ina work different kabisa, tofauti sana na sisi wapenzi.
Kutokana na hisia za mashabiki.
Kwa hiyo ndio maana mimi popote ninapokutanaga na kocha wa mpira ambaye tayari ameshawahi kufanya kazi katika level hata hii ya Super League, huwa nakaa sizungumzi neno lolote katika story hata ya masaa mawili. Namsikiliza yeye kwa sababu anautazama mpira katika jicho tofauti. Wakati unawaza kwenda kulia, kocha yeye anaangalia kushoto kuna hali gani. Wakati unawaza tunataka mchezaji mwenye spidi, kocha anakuambia anahitaji mchezaji mwenye utulivu tu kwenye katikati ya uwanja. Si kina Mzamiru na Kanutu walifanya kazi yao kubwa. Lakini second half ndo maana nakwambia Simba ilijaribu kuupoza mpira. Reason ni moja, kuna wachezaji waliingia ambao wana kaliba hiyo. Mmoja wapo ni mfungaji wa bao la pili Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo unaona nahitaji kwenda kuutunza mpira kwa ajili ya energy ya timu kupoa. Nitatakiwa kuona mchezaji fulani ingie. Mashabiki wanaweza kalipuka, Mzamiru kwa nini ametolewa? Alikuwa anakaba sana. Lakini mentality ya kocha kwa wakati huu, timu inatakiwa ikatulie, icheze kwa energy ya chini, iweze kuconserve, itunze energy yake. Aina mchezaji fulani ndio utaona anaingia. Timu itatakiwa kuwa ina defend na kushambulia kwa idadi ile ile, kwa energy ile ile. Utaona mchezaji kama Kibu Denis muda wote wa mchezo bado uko uwanjani. Kwa hiyo nafikiri anavyo operate mwalimu na anavyo operate mshabiki, wote tunaheshimu katika maeneo yao, kwa sababu mshabiki naye ndo anatoa hamasa katika timu, ndo anaongeza ile chachu, lakini kocha yeye ndo nahodha wa meli. Tutavuka vipi kwenye bahari? Si tunamtazama.
Hii ni Sasa Sport.